Jambo sana bwana mhariri, naitwa kwa jina la Siapata Makelele Bukuru, niko presidente wa COFRIDI, yani Coopérative des Femmes Rurales Unies pour le Développement Intégral. Shirika la COFRIDI likuwa na kikao leo kwa lengo la kuhimiza wa raia wala communauté kuhusu ile COFRIDI na gisi tunatumika kusudi tuweze kutumika kwa pamoja, tuweze kuendelesha mgini yetu pamoja kwa kutafuta uchumi kupitia ile COFRIDI. COFRIDI inatumika ku ngambo ya mlimo, yani inalima na inatransforme ma produit fini, njo kwenye inatumika zaidi zaidi. Wazo yenye tuliweza concevoir juu ya kuuza ya kuunda ile kikundi ni kwa kuona kama wanawake wengi ni wakosefu na wako na nia ya kulima, lakini hawana ile possibilité wala hawana ile méthode ya kulima, na ndio maana tuliona kama tunaweza kusaidiana kwa kuhimizana, kufundishana gisi ya kulima mwakati yenye haiko ya mvua na wakati ya mvua tunaweza tu tukaproduire na kwa kupunguza njaa katika mgini yetu. Na tuliweza kulenga wamama vijijini kwa sababu wengi wanakuwa wajasiri kwa ngambo ya kulima na wengi wako na juhudi sana sana. Na alika wamama wote kwa kujiunga na ile COFRIDI kwa lengo la kumaliza njaa na kuboresha uchumi wetu wala rasilimali katika jiji letu wala tarafa letu la Uvira.
Mimi ni Muhala Innocent, niko mwanamemba wa Coopérative de Femmes Rurales Unies pour le Développement Intégral COFRIDI ambayo inapatikana hapa Luvungi. Na kwa hiyo wakati huu tunatoka kwenye kikao ambapo tuliita wakaaji, tuliona kama kitu ikiingia mcommunauté, ifo kila communauté tuipe habari ya kusema kama ile shirika ipo na wakaaji wajiunge, juu ni shirika ya maendeleo. Mtu mmoja hawezi fanya kitu, me wangapi wawili wanaweza. Ndio maana kwa makanisa tulipana matangazo, kwa radio tukapana matangazo, tukapatia aliko kwa wakaaji wa moja ili tukutanane hapa kwenye sale Amani Center, tuwahimize namna gani wanaweza jiunga na COFRIDI, tuwaonyeshe maobjectif za COFRIDI, namna gani COFRIDI itatumika. Na kwa hiyo tunaendelea kuhimiza wakaaji, tuko wazi, ofisi yetu iko wazi kama vile ile point ya OHADA ina ile set principe ya OHADA iko wazi. Ya kwanza inasema kujiunga ni matakwa ya kila mtu, mtu peke anataka na mlango iko wazi. Ndio maana COFRIDI iko wazi kwa kila mtu yoyote ule mwenye anataka kujiunga pamoja na sisi. Avantage yenye iko ku COFRIDI tel que tuliambia wakaaji wa Luvungi zaidi sana ni kujiendeleza katika kazi za mikono, na hapa kwetu katika hali ya vijijini, kazi za mikono ambazo tunazifanya ni shamba. Walimaji ndio wanakuwa watajiri sana kwa nchi za Ulaya, hata kwa nchi za Afrika walimaji wanakuwa watajiri sana kwa sababu wanajua nouvelle technologie, teknolojia mpya ya kilimo, na wakati watu wanajiunga pamoja ndio watafikiria ile malengo. Ya pili, shabaha kubwa ya COFRIDI ni kuwafundisha watu makazi ya mikono tofauti, isikuwe tu kilimo. Inaweza kuwa vijana wanapenda kujifunza kompyuta, hii nouvelle technologie numérique, wa vijana wataijua, kushona, kila kazi yote ya mikono. COFRIDI najishughulisha ajili ya kuongeza ya kuchangia kwa maendeleo ya groupement ya Itara Luvungi ya Tarafa la Uvira, ya jimbo la Kivu ya Kusini na kwa jumla katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ingine, bwana mtangazaji, yenye tungetoka kuzungumzia hapo, coofrudi inakuwa na vitambulisho, inakuwa na vikaratasi vyote ambavyo vinasaidia kwa saizi kutumika. Coofrudi iko na statut yenye iko déjà légalisé. Coofrudi iko na registre d'immatriculation ku ngambo ya province. Saizi coofrudi iko na registre d'immatriculation ku niveau ya Kinshasa. Tuliona kama hatutatumika ku kimagendo na nchi hatuijui. Daer nchi yetu njo imesindikiza coofrudi kupitia waziri wa taifa ambaye anahusika na maendeleo vijijini, ndipo tumepata ile document ambayo itasaidia coofrudi kutumika kupata ile document kwa ngambo ya taifa.